Mungu hawezi kufanikiwa kwa namna yoyote. Dunia hii ina mambo mengi ya kutisha, mambo mengi ya hatari, vitu vinavyosumbua mawazo ya watu. Naomba unisikilize kwa makini kwamba kuna vitu tunafahamu, kuna vitu tunaelewa, kuna vitu tuliambiwa, kuna vitu tulifundishwa, pengine tumekwenda chuoni, tumeambiwa, tunaelewa vitu vingi, lakini kutambua vitu haitoshi kutupatia ushindi. Hiyo ni njia moja ambayo inatusaidia kutambua. Pengine tunaweza kutambua mbinu za adui, kwamba adui anafanya nini ili kutusumbua, lakini bado hatuwezi kushinda, haiwezekani. Tunabakia kuelewa. Hata kama tunaelewa, tunaweza tukateswa tukiwa na uelewa huo huo. Naomba unisikilize vizuri kwa makini mpendwa. Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Maombi, maombi, maombi haya ambayo yanasisitizwa na Biblia ni muhimu sana kwa kila mtu ambaye hajaahirisha kwenda mbinguni. Kama umeahirisha kwenda mbinguni, ni rahisi kuacha na ni halali yako kuacha, lakini kama una agenda ya mbinguni, wapendwa, lazima wote tuandamane twende kwa Bwana. Jamani, Yesu asifiwe. Naomba unisikilize vizuri. Wakati wa kanisa la kwanza, Biblia inasema alikuwepo Herode. Huyu Herode labda nimzungumzie kidogo. Alikuwa mtu katili sana, na wale ambao mmefuatilia sana, yeye ni mjukuu wa Herode mkuu ambaye naye alikuwa katili. Kwa maana nyingine ni kama alichukua roho ya babu yake. Huyu Herode alikuwa katili, alikuwa hajali watu, aliwatesa, na hasa aliwatesa tu watu wa kanisa kwa sababu walikuwa wamehubiri sana. Unajua, tukihubiri shetani hafurahi. Sijui unanielewa vizuri. Ukaona unapita mahali pazuri, unakwenda unashangiliwa. Ndugu yangu, inawezekana hujafanya kazi, lakini kama ukifanya kazi lazima adui akasirike, na akikasirika atakushambulia. Ndio maana nimesema hao waimbaji wameimba ujumbe wangu. Anapokushambulia ili ufanikiwe, lazima ujue nani aliyekutuma hiyo kazi unayoifanya. Unaporudi kwa yeye aliyekutuma hiyo kazi, nakwambia adui hata kama atainua watu ili wakushambulie, ni kama wanakupandisha juu. Biblia inasema ya kwamba Bwana ameachilia nguvu ambayo inatuinua juu. Tunatembea juu ya mamlaka na nguvu za giza. Unapojua nani aliyekuita. Oh, haleluya. Haleluya. Hebu kama unanielewa punga mkono namna hii kwa Bwana Yesu. Naomba unielewe ndugu yangu. Najua unapita kwenye mambo magumu. Ndio maana nimesema wameimba maisha. Wakati naomba, ndio maana nikamwambia pastor, nataka kuja, nasikia kuja. Akaniambia tarehe hiyo iko vizuri. Na mimi nikasema safi. Bwana ameniambia ya kwamba yako maisha Yamekanyagwa, lakini nataka nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba Bwana yuko upande wako, na ndiyo maana katika ulimwengu wa roho tukakutana hata na waimbaji kuwa tumeelewana, lakini katika roho
Tunazungumza kitu kimoja. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sikiliza,
Yakobo akakamatwa akachinjwa. Herode huyu akamchinja bila huruma. Baada ya pale
akajiuliza, hawa wanapiga kelele, wanahubiri hubiri, wanaleta vurugu kwenye huu mji,
nani kiongozi tena? Akagundua ni Petro, akamkamata tena. Biblia inasema akamkamata akamuweka gerezani.
Jamani, Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine hata kama kuna adui anatisha, anafanya nini, nikiingia katika ulimwengu wa roho na kuanza kumtafakari Bwana, naona bado ni kama anacheza, na hata kama akiinuka ni kama anawainua watu wa Mungu. Haleluya.
Wakati amekamatwa Petro, mwanzo kanisa
halikuwa limeelewa,
lakini alipokamatwa Petro wakajua
ala, mtindo ni ule ule. Hivi Petro naye anakatwa kichwa.
Kwa nini akatwe kichwa mtumishi wa Bwana? Kanisa likasema hapana, wakati huu haitawezekana, lazima tuombe. Watu wa Mungu wakajipanga, watu wa Mungu wakaomba kwa juhudi.
Sema amen kama unanielewa. Wakaomba kwa juhudi. Maana yake nini kitu hiki? Anaposema wakaomba kwa juhudi, maana yake haikuwa kawaida. Unajua kuna maombi tunaomba kila wakati, tunaomba. Pastor huwa tunatangaza kwamba tuombe, na watu wanakuja wanaomba, na mara nyingi ukifuatilia
wote wanaokuja kuomba utakuta ni wale wenye shida, wenye tabu, wenye mambo magumu, wenye maisha mabaya. Hao ndio wanakuja wanaomba. Pengine inawezekana mtu yule mwingine
anasema mimi naomba nini? Nina shida gani?
Ukimhoji kila mtu
unaweza ukashangaa anazungumza maneno yake mpaka unashangaa maisha yake mabaya sana. Hiyo ni nzuri sana kabisa, ombeni kabisa namna hiyo. Lakini ninachotaka kuzungumza, Bwana alichoniambia,
watu wengi wale wasio na shida sio mara nyingi kuwakuta kanisani, hawaji. Yaani ni kama hata hao wanaomba wanasukumwa na tabu, hizo tabu zinawapeleka kanisani. Lakini nachotaka kusema, kanisa la Bwana wakaomba kwa juhudi, wamejitoa, wamekubali kwamba
haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani Petro tena anyongwe. Sikiliza kitu kilichotokea. Hapo ndipo ninapofurahi sana, ndipo ninapogundua maombi ni kitu kikubwa sana. Kama unanielewa na tembea pamoja na mimi tu utaelewa vizuri. Iko hivi,
wale wandugu walipokuwa wameomba kweli kweli, mbingu zikaitika, Mungu akasikia, Mungu akatuma malaika wake, maana huko mbinguni hapa kutulia. Naomba nikutie moyo ya kwamba unapoweka moyo wako vizuri, unapojipanga kuomba,
mbingu haziwezi kutulia. Mungu zitaachilia tu
nguvu yake kuja kwako, mbingu zitashusha uwepo na majibu yako yatatokea. Utabaki unashangaa, maana Mungu ni wa ajabu mno.
Kama unanielewa, mchapie Bwana Yesu makofi.
Wakati wameomba hawa watu kwa juhudi,
Biblia nasema kesho yake tu ilikuwa Petro achukuliwe na kuwekwa mbele za watu, bila shaka akatwe kichwa. Lakini kumbe usiku ule ule Biblia inasema, sikiliza, alipofungwa Petro aliwekwa, kabla ya kuwekwa humo gerezani, huko nje kulikuwa na vikosi vinne.